Unasikiliza Kesha la Asubuhi la Desemba 4, 2023. Kichwa cha somo kinasema sadaka kuu ya dhambi. Fungu ni katika Hesabu 21 fungu la 9, nalo limeandikwa, Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa kutupatia wasaa huu, muda huu tunapojifunza maneno yako. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe ni nini ambacho unahitaji tujifunze, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Musa aliagizwa na Mungu kutengeneza nyoka wa shaba anayefanana na nyoka walio hai na kumwinua juu katikati ya watu. Watu wote walioumwa na nyoka walitakiwa kumwangalia huyu nyoka wa shaba, na waliofanya hivyo walipona. Alifanya hivyo kwa habari za furaha zilisambazwa katika kambi nzima kuwa wote waliokuwa wameumwa na nyoka wangeweza kumwangalia nyoka wa shaba na kuishi. Wengi walikuwa wameshakufa tayari, na Musa alipomwinua nyoka juu ya mti, baadhi hawakuamini kuwa kwa kuangalia tu ile sanamu ya madini ingeweza kuwaponya. Hao walikufa kwa sababu ya kutoamini kwao. Lakini wapo wengi walioamini mpango uliowekwa na Mungu. Baba, mama, ndugu na dada walikuwa wakijishughulisha kwa shauku kubwa katika kuwasaidia marafiki zao waliokuwa wakiteseka, wakiwa karibu kukata roho, wakielekeza macho yao yaliyokuwa yakisinzia katika uelekeo aliponyoka wa shaba. Ikiwa hawa ingawa walikuwa dhaifu na wakiwa katika hatua za mwisho za kufa, walipofaulu kumwona nyoka wa shaba hata mara moja tu, walipona kabisa. Watu walijua kikamilifu kuwa hakukuwa na nguvu yoyote ndani ya nyoka wa shaba ya kuleta badiliko kama lile la wale waliomtazama. Nguvu ya uponyaji ilitoka kwa Mungu pekee. Kwa hekima yake alichagua njia hii ya kuonyesha nguvu yake. Kwa njia hii rahisi, watu wangeweza kutambua kuwa mateso haya yaliletwa juu yao na dhambi zao wenyewe. Walithibitishiwa pia kuwa wakati walipohudumu kumtii Mungu hawakuwa na sababu ya kuogopa, kwa kuwa angewatunza. Kumwinua juu nyoka wa shaba kulikusudiwa kuwafundisha Israel somo muhimu sana. Wasingeweza kujiokoa wenyewe dhidi ya madhara ya kufisha ya sumu katika majeraha yao. Mungu pekee ndiye angeweza kuwaponya. Hata hivyo, walitakiwa kuonyesha imani katika utaratibu ambao Mungu alikuwa ameuweka. Iliwapasa kutazama ili waishi. Imani yao ndiyo iliyokubaliwa na Mungu, na kwa kumtazama nyoka imani yao ilionyeshwa. Walijua kabisa kuwa hakukuwa na nguvu yoyote ndani ya nyoka mwenyewe, lakini nyoka alikuwa mfano wa Kristo. Na muhimu wa imani katika wema wake uliwasilishwa kwa akili zao kwa njia hiyo. Mpaka wakati huo, wengi walileta sadaka zao kwa Mungu na walihisi kuwa kwa kufanya hivyo walifanya upatanisho wa kutosha kwa ajili ya dhambi zao. Hawakumtegemea mkombozi ajaye ambaye sadaka hizi zilikuwa tu mfano wake. Bwana alikusudia kuwafundisha kuwa kafara zao zenyewe peke yake hazikuwa na nguvu au uwezo zaidi ya nyoka